Tupo Kaliua hapa katika safari yetu ya kuelekea Kigoma kwa ajili ya kuripoti matangazo moja kwa moja ya mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Na tukiwa hapa katika wilaya ya Kaliua tumekutana na maswahiba mbalimbali ambao ni wasikilizaji wetu, na atapata kujitambulisha yeye ni nani na ni shabiki wa timu gani na anautizamaje mchezo wa fainali kati ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni nani?
Naitwa Haji Bagio Mnyama. Mimi ni shabiki mkubwa wa Simba na ni kiongozi, mimi katibu wa wazazi wa wilaya ya Kaliua.
Sawa, mchezo wa fainali ya mashindano ya Azam Sports Federation kati ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans Jumapili kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Umesema wewe ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mtizamo wako kuhusiana na mchezo huu ukoje?
Mara kwanza tulifungwa na sisi huwa tunakubali kufungwa tu katika mazingira haya hayo, lakini huwa turudiwi kufungwa sababu mistakes. Tumejifunza mengi, lakini hao wanakwenda kula kichapo mbili, wanapigwa 2-0. Alafu reli itakuwa watu wengine watapata hasira, wapandi ndege wala wana reli. Tunao reli hapa, tuna barabara hapa za lami, wala hamna tatizo, wote warudi kwao. Simba ni timu kubwa, inacheza international. Simba inachukua makombe. Kuna wasiwasi sana anaweza kuchukua hata makombe ya Afrika kutokana na organization na namna gani sio shabiki tunaweza kukubali kujifunza kutokana na makosa kama nilivyoeleza awali.
Wamewafunga Mapinduzi, lakini pia wakaja mkatoa nao sare kwenye ligi, mkaja wakafunga bao 1-0 kwenye ligi. Kipi hasa kinakupa jeuri wewe kuweza kusema kwamba mnakwenda kupata matokeo kwenye mchezo wa fainali ya mashindano ya Azam Sports Federation?
Wao Yanga wanaamini uchawi. Mwaka 76 walifungwa 6, yani Yanga walipigwa bao 6-0. Wakasema wameoga maji ya maiti. Juzi wakala mtu 3 wakapigwa watu pale na nyinyi wale kutoka South Africa wakasema tumeingiza paka. Sasa wanyama wasiingie uwanjani. Sasa hapa tuwazibe milango, lakini hao wanakwenda kupigwa bao 2. Kwa sababu sisi tunajua mpira, tunacheza professional yetu na wakocha ambao wanajua mpira, na kweli tunaamini Yanga ni watani zetu, lakini kwenye hoja ya Kigoma tumejiandaa, wanakula 2 tu, hamna nyingi.
Safari bado inaendelea kuelekea mkoani Kigoma. Kama nilivyokujuza hapo awali Swaiba, ni kwamba tupo katika wilaya ya Kaliua. Tuko hapa tumekutana na mashabiki kadhaa, tumepata kusikia shabiki wa Simba Sports Club akizungumza. Hivi sasa tuna shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, mwananchi mwenyewe mpaka hivi sasa.
Naam.
Bwana, Jumapili fainali tunakipiga dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Kwanza binafsi ungependa kujitambulisha unaitwa nani, alafu unautizamaje mchezo wa Jumapili?
Mimi jina langu naitwa Masudi Masudi. Mimi ni mpenzi wa nani wa nani wa Yanga.
Sawa, Jumapili mnakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Tayari wameshakuwa mabingwa wa nchi hao wanapozungumza. Wao wanatamba kwamba mechi kadhaa zilizopita ikiwemo mchezo wa Mapinduzi na mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mliwafunga kwa bahati mbaya.
Ni kweli kabisa. Unachosema sahihi. Ila asilimia si tuna asilimia zote ya 100, asilimia sana tunashinda.
Kipi ambacho kinakufanya wewe useme kwamba Young Africans tunakwenda kushinda kwenye mchezo wa Jumapili?
Yaani muhimu tu ndugu yangu.
Kipi ambacho kinakufanya wewe uweze kusema kwamba Young Africans mnashinda katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Simba?
Tunajiamini sana.
Unajiamini sana. Afrika kwa mwaka 2020-21 wanaye Rally Bwalya, wanaye Chris Kope Mutshimba Mugalu, alafu nasema mnatoka kirahisi.
Asilimia tu sasa, si umeona hata ile mchezo ule wa juzi juzi hapa. Tunawapiga vizuri, tunajiamini vizuri. Wachezaji.